Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole tena na Rick Ross. Juma Lokole ameweza kuposti video akiwa Dubai na akaanza kumcheka Rick Ross kwamba Rick Ross kama ana pesa mbona amefikia kwenye hoteli apartment ya dola 450 kwa siku, wakati wenzake wenye pesa wanafikia kwenye apartment ya dola 1500 kwa siku, lakini yeye yupo kwenye apartment cheap ya dola 450 per day. Sasa Juma Lokole, kwani tatizo ni nini? Tatizo ni kipi? Tatizo ni nini? Yaani Juma Lokole ameamua kumwandama Rick Ross na Hamisa kwa sababu tu ameamua kumwandama Rick Ross kwa sababu tu Hamisa yuko naye kwa sasa hivi. Hicho kitu kinamuuma sana Juma Lokole. Yaani kama vile hana amani kabisa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti Juma Lokole afu tuandike tuone alichokiandika hapa kwenye page yake ya Instagram akimwandama mshikaji Rick Ross. Kabla tuangalie video, akaja kusema kwamba huwa sishindwi na jambo mimi. Huwa sishindwi na jambo mimi, afa akacheka sana. Huwa sishindwi na jambo mimi. Kwanza huyo midevu mbona kafikia hoteli ya bei rahisi kiivo? Halafu akacheka sana. Asema wenzie wanafikia hoteli za kuanzia 1500 kwa siku, yeye yupo apartment ya 450 kwa siku. Akacheka sana, akasema kwamba ngojeni nawapa mambo, mimi si ndio Juma? Mimi ndio Juma mwenyewe. Mambo ni moto, naenda kuwaletea kila kitu, huwa sishindwi mimi. Alafu akaja akaposti akasema kwamba mwambieni Papa Midevu kama ana pesa akalale kwenye ile jengo kule nyuma. Kuna jengo pale refu sana liko Dubai, jengo moja makini sana refu sana. Anasema kwamba kama kweli ana pesa mwambieni Madevu akalale kwenye ile hilo gorofa huko kwa nyuma ambalo linaonekana. Kama kweli ana pesa. Kashindwa hadi na kina Kajala, kashindwa na kina Paula. Rick Midevu wewe akafikia Deila. Kafikia Deila, hana pesa huyu. Juma Lokole amemwandama sasa hivi. Juma Lokole kweli. Tukienda mbele tukirudi nyuma, Juma Lokole wewe kumwambia Rick Ross hana pesa kweli? Kweli kabisa. Jamani, sometimes tuwe na heshima jamani kwa watu. Tupunguze makasiriko. Juma Lokole wewe sio kumwambia Rick Ross hana pesa. Yaani hata kama wana fake maisha wale watu wana hela, wale washatengeneza pesa nyingi sana. Sasa kama vijana tu ambao wameanza muziki juzi kina Mondi, tunawasifia na pesa. Hawa watu wameanza game kitambo sana, wana investment, wana magari, wana vitu vingi sana, wana pesa hawa. Kwa Juma Lokole hashindwi kulala kwenye nyumba ya hivyo, hashindwi hata kama ni dola, hata kama ni dola 50,000, hata kama ni dola 500,000. Rick Ross analala. Si sifa tu kama analala siku mbili dola milioni 1, fresh nalala. Akosa dola milioni 1 Rick Ross kweli. Wanasema kwamba sasa kwamba huyo anasema kwamba azitoe wapi pesa babu wewe? Sada makeup jamani, kweli unajifariji. Sasa kama ulitaka sasa kama mimi nilijua tunaoteseka ni sisi tu wadada, kumbe hadi kina Juma Lokole. Sasa Juma Lokole kinachokuma nini wewe hasa? Sasa kwamba bosi wako ana net worth ya milioni 7, Rick Ross ana net worth milioni 40. Kwa nini usipate mhao? Eti wewe mpumbafu. Ni Babutale Voice. Na bado Hamisa anajua kutufurahisha kwa kweli. Anatukomesha watandale wote. Ukimalizia akisema kwamba ukimaliza hapo kagugo nyumba ya Midevu ujue anakolalaga ni wapi, alafu ndio uje uandike upuzi wako. Yule ana pesa, acheni midomo midomo. Nimesema kwamba Juma jitahidi kupiga kimya dia. Hamisa sio mwenzio, mambo yake taratibu but ni ya moto. Tunakupenda sana Juma Lokole, tusije kwa kupoteza kwa sababu ya mambo anayofanya Hamisa Mobetto. Na kuomba tu kwanza, kama vipi log out kwanza kwenye Instagram yako, utaingia baadaye baada ya wiki mbili Hamisa akishapumzika matukio. Unaona unaumia sana. Wasema kama sasa wewe inakuhusu nini? Hata kama akifika kwenye njaa haikuhusu, hata kama akifika kwenye njaa haikuhusu wewe. Mbona unaumia sana Juma Lokole? Makasiriko yote ya nini? Malaya we. Jamani, sasa kama wewe uko na makasiriko, mapenzi haitaki hasira. Kwanza who are you? Wewe ni nani? Ni nani kwa Rick Ross?
Mbona muonea wivu sana Hamisa? Wanasema kwamba timu Misa tunachokijua tumewapiga na kitu kizito kichwani. Mnateseka sana. Mnateseka sio poa. Wanasema kwamba timu Misa yeye tunachojua sisi tumewapiga. Okay, nimerudia. Anasema kwamba huyu ni kamanda mzee mkavu akisema kwamba I can't you. Akasema si tumeona Masaki hii, we nyau kaa kwa kutulia. Yule pesa jamaa na pesa likilozee utaongea sana lakini ndo hivyo ameshapiga hatua Hamisa. Wanasema kwamba DJ niingizie wadangaji wote na wapumbavu uwanjani kina Juma Lokole wateseke. Wanasema imagine mwanaume anamwonea wivu Mlikilozee jamani. Wanasema kwamba napambana, anasema pambana na Harmonize yupo huko na Petimani akamtema Esma. Wanasema kwamba Juma utakufa kwa kufuatilia maisha ya watu. Wanasema kwamba unaonyesha jinsi gani Mondi kaumia, Hamisa anazidi kupenya, anazidi kutembea. Wanasema kwamba unateseka ukiwa wapi Juma Lokole? Wanasema kwamba utafika mbinguni ukiwa umechoka sana. Hamisa sio level zako. Hata mfanyeje, hata mfanye maandamano da nzima, Hamisa kashawaacha, hana time na nyie tena. Mnateseka bure. Poleni lakini mtapona. Wanasema kwamba ulisikia wapi mwanaume anashindana na mtoto wa kike? Yaani madevu ashindane na wana, eh? Yaani ulisikia wapi mwanaume anashindana na Wanasema kwamba mbona wewe unafikia kwa watu bana, na wewe Lokole kama Lokole. Jamani, unaandika vitu vingine mpaka vinaumiza kichwa. Wanasema kwamba kina kama Juma unateseka sana ukiwa wapi? Angalia usije kula sumu ya panya ukafa bure. Huyo ni mwanamke, usimuonee wivu, wewe ni mwanaume, pambana upate pesa. Wanasema kwamba hasa unaumia nini Juma? Kulala alale Rick Ross, kuumia umie wewe. Wanasema kwamba ifike mahala umwache mtoto wa mwanaume mwenzio. Kwa nini kila saa unamwongea Rick Ross? Kakosea nini kwani? Juma Lokole, wewe si mwanaume kabisa. Tafuta za kwako na wewe, acha makasiriko ya kipumbavu. Wanasema kwamba yani unateseka sana jamani hadi nakuonea huruma. Wanasema kwamba Juma, hizi aibu ndogo ndogo achana nazo. Alikuja Bill Gates hapa, uliona aliishia wapi? Aliishi vipi? Sasa kama sasa wewe Juma kinakuuma nini? Kwamba kulala kwenye hoteli ya apartment ya dola 450 kwa siku ni mbaya? Mbona unakuwa na makasiriko ambayo yana maana? Wanasema kwamba hizi chuki afikie hata hizi chuki afikie hata Ajimani ndio mwenyewe alivyotaka hizo Burj Khalifa. Jamani. Wanasema kwamba Hamisa kaji hatari sana. Yaani hapa Kiswahili kimekuwa ni kigumu sana. Wanasema kwamba Hamisa jamani anajua kutukosha. Wanasema kwamba hao waliosema wamelala hapo wameishi nyumba za kupanga hapa TZ, hebu jichanganue kiakili. Sasa unamuongelea Paula na Kajala, unamuongelea Paula na Kajala afu ulinganisha na Rick Ross. Anaenda kwa sifa, wanajichanga pesa, wanatoka Tanzania, wameshaweka target kwenda kulala sehemu fulani. Lakini Rick Ross analala popote. Kwanza hata alikuwa kama kuna hiyo jengo. Wasa kwamba wivu utakuwa Juma Lokole, unateseka sana Juma Lokole maskini. Pole, lakini Mungu akusaidie upone haraka. Kwa Juma unaishi bwana. Wasa kwamba ulienda kwamba Juma Lokole ulienda kufanya nini huko Dubai? Mbona kama ulienda Hizo ni baadhi ya comment za watu, wana maoni gani? Weka comment yako hapo.